Kutoka Japan tuje hapa nchini. Familia ya Simon Warui, mwanamume mwenye umri wa miaka 26 aliyefariki katika njia ya kutatanisha siku ya Jumatano katika kituo cha polisi cha Central jijini Mombasa, inalilia haki kwa mpendwa wao. Ripoti ya upasuaji inaonyesha kwamba alifariki kutokana na matatizo ya kupumua yaliyosababishwa na jeraha la mifupa ya shingo iliyoachana baada ya kuanguka kutoka juu. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa Daniel Gicheha ambaye ni rafiki wa karibu wa Simon Warui, walipata taarifa kwamba Warui alikamatwa jijini Nairobi na kusafirishwa hadi Mombasa. Kulingana naye, damu nyingi ilikuwa imetapakaa kwenye sakafu ya eneo hilo, huku ikiwa ni vigumu kubaini iwapo alijiua ama aliuawa.
I traveled yesterday night. I arrived here in the morning. We received the news about the passing of our cousin back in Nairobi. And we don't have much to say because we got the news in a really shock.
DCI wakatuchukua wakatupeleka pale Central Police, na kufika pale tukaonyeshwa ambavyo Simon, hatuna ushuhuda ya kwamba hatujui, hakuna mtu anajua ama ni yeye alijiua ama ni kuuliwa, hatuna evidence nne.
Afisa wa kutetea haki za binadamu wa Vocal Africa amesema kwamba mwili wa Simon Warui ulikuwa na majeraha kadhaa mwilini.
Postmortem imefanywa na imeonyesha kwamba amekufa as a result of lack of oxygen, lakini kuna several fractures ambazo zimeonekana kwenye mwili. Kuna fracture kwenye shingo, there is a fracture on the hand that was found broken. The tips of the finger were dark, indicating that there was lack of oxygen during the death.
We're indeed shocked and very saddened by the demise of Simon Warui, a 26-year-old who was very fit, very alive, barely a week ago. The news that he lost his life inside Mombasa's Central Police Station is not just disappointing, but extremely worrying. As human rights activists, we demand that action be taken against those who are responsible for his death. We find it perplexing that inside a police cell, there would be height for someone to actually fall and die.
Kisa cha Simon Warui ni mojawapo tu ya visa vingi vinavyoongezeka mikononi mwa polisi, huku jamii zikiendelea kulilia haki.
And we are asking ourselves, we just want to know what happened to Simon so that we can get a closure to this. If you're able to get answers from whoever was involved, then we can seek justice for Simon.
Na hiyo justice najua itatuweka huru. Simon ameenda akiwa mdogo sana, na tukitoka Nairobi tulikuwa tunajua Simon is alive.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Visa vya uwindaji haramu wa wanyamapori kaskazini mashariki.